Ai, hawa watu ni wajanja, wanakujanga wametuwekea makamera kamera kila mahali tunapita, mahali tunakaa, mahali tuko na mikutano zetu, wanatuwekea kamera. Lakini maajabu ya hii leo sioni kama ni kama hakuna leo. Leo hakuna kamera. Leo sijui leo wamekuwa wapi, wamesahau kwamba tunakutana leo na binti yangu Mama Fat, Mama Malindi. Leo itakuwa sawa, itakuwa safi. Leo hatutaonekana. Leo nitatulia tuli kabisa. Leo sina wasiwasi. Leo sina haja ya kuharakisha mambo. Leo ni taratibu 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 mpaka mambo yangu yaishe na binti yangu. Hata kama ingawaje tuko na kamzozo kadogo na yeye, lakini leo niko ni free. Wacha nipumzike kidogo nikiwangoja. Sijui wako wapi, kama wako njiani. Wacha nipumzike kidogo.
Hehe.
Janika.
Muone huyu mzee mpumbavu huyu, muone hapa. Pale ambapo anajaribu kuketi, muone. Unacheka nini wewe?
Leo sina neno binti yangu.
Muone huyu. Una vile ambavyo anajifanya ametulia huyu.
Leo
Kuna kile ambacho nakitaka. Unataka nini?
hapana, hakuna kitu binti yangu.
Aha, hutaki, hataki mazozani.
Sitaki nina furaha.
Unasikia? Anasema hataki nini? Hataki mazozani.
Nina furaha. Leo hakuna leo binti yangu, leo hakuna kamera.
Aha, anasema leo hataki kupigana na mimi huyu. Anasema hana nguvu.
Hakuna kamera.
Nisikize baba.
Hakuna leo kamera za kutuangalia.
Kwa hiyo
Ni kama leo tuko.
Lakini
Unajua watu wanakuanga wajanja sana.
iwe ipo ama iwe haipo.
bosi,
Kwa hiyo nifanye vipi?
Tukae amani. Leo amani, hakuna vita.
Tukae na amani nini? Mnakaa na amani?
Sasa sio ni binti yangu.
Binti yako saa ngapi wewe?
Sasa nimekosea nini?
Ulinigeuka wewe.
Nikumegeuka,
Unanigeuka tena ukiuka mipaka wewe.
nimekuua.
Nisikize.
Nimekuua.
Nisikize baba. Unaenda wapi?
Nielezee na kusikiliza. Nimeweka masikio yangu, nimekuweka masikio, nimeweka masikio yangu.
Unanitoroka eh? Unanitoroka?
Hapana, sikutoroki.
Unanitoroka mimi?
Sikutoroki. Sikutoroki. Sina uwezo, sina uwezo wa kukutoroka.
Unitoroki eh.
Sina uwezo. Unajua tu nguvu zangu zote zimedidimia.
Kwa hiyo huna chochote hapo ambapo ulipo. Nishikie hapa baba.
Niko tu hivi. Ukitaka kudeal na mimi, deal tu na mimi kama mtu wa kawaida. Deal na mimi vile unataka, sina jambo lolote.
Hey.
Sina jambo lolote. Nguvu zangu ziliishia.
Hana nguvu huyu, hana chochote huyu, namuona hapa huyu. Hana chochote huyu. Alafu namuona huyu. Kuna siku ambayo haukuwepo. Huyu hapa alijaribu kukiuka mipaka yangu. Alijaribu kwenda kumwongeza sijui kijana mgani nguvu. Ana vitu vyangu hivi mwenyewe kaviiba. Tena hiki kamvalisha mwanaume mwingine. Baba ulidhani kwa kwamba tutapatana? Ulidhani tutapatana baba?
Fanya lolote utakalo binti yangu. Sina hata ukitaka kunichinja nichinje tu, mambo yako ikuishie.
Nakuuliza, ulidhani hatutapatana wewe?
Nichinje tu hata ukitaka umalize kile unataka.
Nakuuliza wewe.
Nimalize tu ukitaka.
Baba, nakuuliza.
Nimalize tu.
Ulifikiri hatutapatana eh?
Nimalize tu ukitaka. Sina uwezo tena, sina uwezo.
Hatutapatana, si ndio?
Sina uwezo, sina uwezo.
Hey, hana uwezo.
Sina uwezo. Sina uwezo.
lakini bosi, kama ana uwezo
Hana uwezo huyu.
Sina uwezo.
huyu unaweza
Jamani.
Sina uwezo.
malizana naye. Kama ana uwezo, ana nguvu, huyu unaweza niwachia.
Unajua? Sasa unajaribu kufanya nini? Kulala chini, kupiga magoti au kufanya nini?
Sina uwezo wote. Sina. Tafadhali. Tafadhali, tafadhali. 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 Msinifanye lolote baya. Sina lolote la kuwafanya nyinyi. Sina lolote la kuwafanya. Na msinitende ubaya leo.
Subiria kwanza. Subiria mwenzangu.
Msinitende ubaya. Msinitende ubaya.
Ukanigeuka. Nisikize basi, funga mdomo wako ubakuli. Nakuuliza swali. Unajiita babangu ukanigeuka. Anyanyuka. Nyanyuka. Nyanyuka. Ukajifanya kwa ya kwamba mimi hapa sio mwanao tena. Ukanigeuka baba eh. Ukanigeuka babangu wewe. Wewe ukanigeuka eh? Aya, simama vizuri basi nakuuliza, ulinigeuka mimi?
And nitizame vizuri kwanza.
Rarua, ukitaka kurarua, ukitaka kurarua rarua.
Najaribu kufikiri kile ambacho nitakufanyia wewe.
Rarua, rarua tu ukitaka.
Najaribu kufikiria kile ambacho nitakufanyia wewe.
Fanya tu vile unataka. Fanya tu vile unataka. Fanya kile utakacho.
Yaani baba, acha nikwambie. Yaani mwenzako nina chuki nawe jamani. Unawezaje chukua vitu vyangu mimi ukavipa mwanaume mwingine? Mimi hapa baba, mimi mwanao. Sasa hivi jioni hauna lolote, hauna chochote, hauna. Jitizame jinsi ulivyo. Sasa wewe ulijana mwerevu sana eh?
Mimi si mwerevu.
Baba ulijana mwerevu sana eh? Baba nakuuliza, ulijana mwerevu sana eh? Ukanigeuka mimi hapa, ukanigeuka Fatma mimi, babangu mzazi ananigeuka mimi. Nipe vitu vyangu eh. Kwanza nataka kumuona, mtese kidogo huyu.
Tafadhali kijana, usiniguze.
Mateso kidogo, mfinye kidogo, sijui sio utafanyia nini?
Usiniguze tafadhali, usiniguze. Sina lolote.
Lakini furaha yangu hiyo.
Mzae, enda chini.
Sina nguvu yoyote, sina nguvu yoyote.
Enda chini.
Aya, piga magoti niabudu mimi basi. Aniabudu mimi basi. Vipi huyu? Ewe, nazungumza nawe. Unalala mchana kweli? Aha, niombe msamaha. Pengine nitaguswa nikusamehe.
Uwanja ni wako binti yangu, nena lolote utakalo, sina neno na wewe. Na shughuli zangu zote nimezibwaga miguuni pako. Chochote unachokuwa tulicho nacho na uhusiano na wewe na kiwacha mikononi mwako. Kama ni nguvu zote uko nazo tayari. Sikutimiza yale nilikuwa nataka kutimiza, imeishia. Na haya sina jambo lingine, ila ni wewe ufanye utakalo na nguvu ambazo uko nazo kuniliko sahi. Sina jambo la kubishana na wewe tena. Nguvu zimekurudia wewe.
Yaani bosi mwenyewe, niite bosi.
Boss, boss, boss,
Ai, niite bosi.
Nyanyuka, nyanyuka.
boss, boss.
Nyanyuka juu.
Aha, mi bosi wako sasa. Haya. Ai, niombe msamaha kama bosi wako sasa. Sio kama mwanao, mi sio mwanao sasa hivi nita mwanao kitu gani eh?
Boss, nakuomba msamaha kwa yale yote ambayo tumepitia, mazuri na mabaya, mazito na mepesi, yote naomba msamaha. Na kurudishia uweza wako wote, na kurudishia mamlaka yako yote. Uendelee jinsi vitu ulivyotaka kuendeleza shughuli zako.
Sasa baba nisikize. Unajua kuna kitu kimoja ambacho mimi mwenyewe sikielewi. Sasa hivi unajaribu kumaanisha hapo ulipo huna nguvu zozote.
Sina chochote.
Kwa hiyo ina maana hata kile karagosi kinaweza kukupiga kukumaliza yeye.
Sina chochote.
Basi sioni hoja ya kuguza mimi. Sitaki laana, sitaki mambo mengi. Mwenyewe atakuua wewe. Unaenda wapi? Rudi hapa wewe. Njoo hapa wewe mwoga wa mwisho.
Hapana, hapana, sitaki. Sitaki kuja karibu tena ninyongwe.
Ras mwenzako huyo hapo amefika eh.
Tulia.
Hai, mzee, vipi?
Tulia.
Piga magoti uombe karagosi msamaha eh.
Tulia, tetemeko la nini?
Sasa kuna siku ambazo umempiga.
Haya, tuacha tusikia anasemaje.
Nakusihi tafadhali mtume. Nakusihi tafadhali mtume, usiniumize. Nakuomba radhi, usiniumize mtume.
Kwa hiyo baba ni dharau. Unadharau sana wewe. We mzee, unasimama unapiga magoti vizuri ukimwomba hiki karagosi msamaha, lakini mimi mwenyewe unajikunja hapa.
Mtume.
Ngoja subiria tu aondoke.
Mtume, usiniumize mtume. Mtume, nimewachana na mambo yote ya ubaya.
Huyu anajifanya huyu.
Nimewachana yote, nimewachia binti yangu yote.
Nimemrudishia nguvu zote.
Huyu hapa anajifanya.
Mtume.
Usimwamini huyu mtume.
Mtume, tafadhali usiniumize. Usininyonge tena mtume, tafadhali usininyonge. Usininyonge.
Kwani unatakaje? Mtume aliyekutuma nani? Sema unalotaka. Sema unalotaka mtume.
Tafadhali usininyonge mtume. Nakutuma kwa binti yangu ndiye amebeba nguvu zote, niko bila saa hii.
Wewe funga mdomo wako hapo bakori wewe. Muone huyu.
Binti yangu ndiye ana uwezo, ana mamlaka.
Binti yako yupi?
Anaitwa Fatuma, Mama Malindi.
Oh.
Usininyonge tafadhali mtume, usininyonge.
Nyanyuka wewe mpumbavu wewe. Nyanyuka tumeondoka. Bwana mkapo wewe. Ah, basi jinsi na ambavyo ulivyokuwa unamwomba mtume msamaha pia nami uniombe hivyo. Kwa haraka.
Mbona mwanitesa jameni?
Kwa haraka.
Mbona si nilikuomba msamaha.
Bwana nyanyuka hapo. Nitakupiga wewe. Muone huyu.
Radi!
Radi kitu gani wewe? Nyanyuka mpumbavu wewe. Radi saa ngapi? Subiria mahali ambapo ulipo. Jinsi na ambavyo umemuomba huyo unayemuita mtume huyo. Msamaha vivyo hivyo.
Mama Malindi, Mama, binti Fatuma, sina uwezo, sina uwezo, sina uwezo jameni.
Sasa pia huyu ashaambia mtume hana nguvu.
Nimekuachia kila kitu, nimekuachia kila kitu. Nimekuachia nguvu zote, nimekuachia kila
Kwa hivyo hana nguvu. Ras.
Hana nguvu huyu.
kitu, nimekuachia kila kitu.
Deal naye. Deal naye.
Fatuma, binti yangu nauawa. Rasi ananiua, Rasi ananinyonga.
Utafunga mdomo. Ulitaka kupeana nguvu. Kwa nini?
Sina nguvu, sina nguvu Rasi, sina nguvu Rasi. Ziko na binti yangu, ziko na binti yangu, ziko na binti yangu tafadhali.
Haya, mweleze lote, mweleze lote,
Ziko na nampatia zote, nimempea, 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 nimempea zote, nimempea zote
mweleze lote.
Aya, Ras mlete hapa.
tafadhali.
Tena kwa haraka, nina biashara wewe.
Nimempea zote tafadhali.
Amuka.
Sasa unaona mahali ambapo ulipo mzee. Hapo kwenye miguu yangu. Hapo ndo ambapo unafaa kuwa. Unanielewa? Sijui kwa nini nashinda na kueleza hili jambo kila wakati. Mbona hutaki kuelewa wewe? Mara ngapi umejaribu kunigeuka mimi lakini hutoweza baba. Wacha nikwambie, heshima tu. Tena mimi damu yako sitaki kwenye mikono yangu. Wewe hapa sina biashara wewe, Ras. Unanisikiza wewe? Nina biashara ambayo nataka iendelee hapo.
Kusikiza bosi.
Wachana huyo hapo.
Huyu tumfanyaje?
Wachana naye alale hapo. Muone. Mwenyewe mali ambapo amebaki kikaragosi tu kimwili tu, hakina kitu chochote hapa. Hana nguvu, hana chochote huyu. Sauti pia hana. Ninyanyue baba.
Baba kitu gani? Mimi mwenzako mimi unaniwapa mwanao nitakukanyaga wewe. Mpumbavu naye yuko wapi? Namsubiria afikie hadi saa ngapi?
Nadhani karibu karibu.
Una bahati wewe, harakisha wewe. Msaliti wa mwisho huyu, simuone hivyo huyu. Ah, umeniletea mzigo vipi?
Poa poa.
Uko sawa? Aha, mimi niliwakanya mambo ya kufunga watoto, mimi sipendi.
Niko sawa kabisa.
Mambo ya kufunga watoto sipendi. Anakufunga huyu? Samahani. Sawa eh? Sijali. Kwa nini anakuumiza? Ah, njoo keti hapa na babu. Keti hapa na babu eh? Sawa? Uketi hapo utulie. Naenda kubaia pipi na kitu, sawa eh? Aha, utulie hapo. Niliwakanya mambo ya kuwafunga watoto eh.
Nilifunga kwa sababu nilikuwa nimemleta.
Ulikuwa nini? Ulikuwa unamleta?
Nimemwiba
Umemuiba.
mwingine.
Sasa unaona huyu mpumbavu hapa. Kazi yake ya kwanza hii.
Ati umefanya nini?
Sasa hivi anaonekana kwamba amejaribu sana kuiba. Ndio maana mwenzangu nakwambia wachana nao wao wapumbavu ambao unafanya kazi na wao. Hawatakusaidia baba. Njoo fanya kazi na mimi. Mbona uelewi?
Nakuelewa kaka.
Nisikize. Nilikwambia nahitaji watoto wangapi?
Wawili.
Umemleta mmoja. Mwingine yuko wapi?
Narudi kumtafuta, bado sijampata. Namtafuta kwa wakati.
Nasema nataka mimi nikuongezee masaa.
Ndio.
Unamjua mzee ambaye amelala hapa chini, unamfahamu huyu?
Hapana.
Nakuuliza vipi? Huyu mzee ambaye amelala hapa chini, unamfahamu?
Simfahamu kabisa.
Umfahamu? Mimi mwenyewe unanifahamu?
Yeah. Nakufahamu.
Unamwona huyu hapa?
Ndio.
Huyu ni babangu huyu. Aha, sema pale umwangalie vizuri. Nataka umtizame vizuri huyu. Njoo hapo, unaenda wapi? Unamuona huyu?
Ndio.
Babangu huyu, mzazi huyu.
Ah.
Wa! Vipi, fikiria wewe mwenyewe nitakufanyia nini? Wa!
Wewe ni babako?
Eh, baba eh. Baba. Ah, mnyanyuka baba. Ewe nisikize, amka ewe. Nisikuite tena mara 20 nasikia. We! Nisikize baba. Ukifa ukiishi hiyo sio shida yangu.
Njoo.
Huyu ni babangu huyu. Unanielewa?
Ndio.
Sasa nisikize. Nikikwambia nahitaji mizigo miwili, nahitaji mizigo
Miwili.
na sio mzigo mmoja, unanielewa?
Ndio.
La sivyo mimi mwenzangu hapa hivi.
Nitang'ang'ana bosi.
Njia ni hii. Sawa?
Ndio.
Ingawaje umejaribu. Umekuwa mwaminifu kwa kazi zako. Lakini sasa hivi tena umegeuka, umekuwa sasa unataka kufanya kazi na sisi. Lazima uwe kichwa ngumu, lazima upambane, lazima utumie nguvu zako, unanielewa?
Ndio.
Tena ukijua hapa ambapo umekuja mapepo mashetani zinafanya kazi. Mimi mwenzangu hapa naweza kukutoa kafara hii. Unanielewa?
Ndio.
Ufanye kazi yako. Na kile ambacho umekuja kukifanya unakifanya, kisha ukimaliza unaufungua mdomo wako huu. Tunaelewana rafiki yako?
Kabisa.
Wewe hapa wewe. Wewe. Tusisumbuane kwenye kazi.
Hatutasumbuana.
Ah, huyu mwingine nimtarajie lini?
Kesho
Saa ngapi hivi?
saa 4.
Amweke tu hapa razi. Asikutie wasiwasi huyu. Amweke hapa, njoo kae hapa na babu. Hata ukitaka unaweza lala hapo na babu. Ulalie mkono wa babu hapo. Kichwa ekelea kwenye mkono wa babu. Ulale vizuri eh? Aha, hivyo basi. Si watu wazuri sisi, hatunanga mambo mengi.
Mwingine nisubirie lini?
Kesho.
Saa ngapi?
Saa 4.
Ukikosa. Ras. Akikosa kuleta mzigo kesho saa 4. Huyu hapa. Nakupa ruhusa. Mtafute kisha mmalize figo zake uzilete, zitakuwa mzigo zenyewe. Unanielewa? Usinijaribu, usinidhubutu. Ulikotoka kwema, lakini ulikofika kubaya, lakini mshahara upo. Unanielewa?
Kabisa.
Pesa sio shida, lakini upumbavu mimi siupendi.
Nang'ang'ana kaka.
Kwa heshima. Hela zako ulizipata.
Ndio.
Tusisumbuane. Unanielewa?
Yeah.
Tusisumbuane. Era. Ayo mwache Ras. Mwache.